Katika uwanja huu wa CCM Kirumba hapa Mwanza, furaha, watu wamesimama wakifurahia kuweza kumpokea rais wao, ikiwa ni pamoja na kumwaga hapa katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Hebu moja kwa moja basi mtazamaji, tusikilize wimbo huu Tanzania ni nchi ya kusifiwa. Endelea kuburudika na kufurahia, ikiwa ni pamoja na kujionea yanayojiri hapa katika uwanja wa CCM Kirumba.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha, ulimwenguni watu wote watambua.
Naam, mtazamaji wa TBC1, mgeni rasmi ndiye anaingia katika viwanja hivi vya CCM Kirumba. Uwanja umejaa shamra shamra. Kwanza rais anaandika historia, ni mara yake ya mwisho kuzungumza na wafanyakazi. Matarajio mengi wafanyakazi tunayo kutoka kwake ya kwamba baba huyu atatuaga namna gani, na ndio sasa anapokelewa na wenyeji wake hapa katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Sherehe hizi zimeandaliwa na shirikisho la wafanyakazi, lakini imeratibiwa na wafanyakazi wa makadiriaji majenzi TAMICO. Naona hapa tayari Mheshimiwa Rais anashuka hapa akiwa mwenye sura ya kabisa ya tabasamu, anapokelewa na viongozi wa mkoa huu pamoja na viongozi wa vyama vya shirikisho la wafanyakazi. Nikukumbushe tu kuwa kauli mbiu ya mwaka huu ni mfanyakazi jiandikishe, kura yako ni muhimu kwa maendeleo yetu. Mfanyakazi jitokeze kujiandikisha, ni katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kura yako ni muhimu kabisa kwa maendeleo ya nchi yetu. Jana tukizungumza na wafanyakazi, tulizungumza na rais wa shirikisho la wafanyakazi, anasema Rais Jakaya Kikwete wafanyakazi hawatamsahau. Ni rais anayesikiliza, ni rais anayependa majadiliano, halikadhalika ni rais ambaye ni mvumilivu, hususan katika eneo zima la eneo la maziwa makuu. Ameweza kuvumilia mambo mengi sana, lakini ameweza kuamini kuwa meza pekee ndiyo suluhu ya matatizo yote. Meza pekee ndiyo suluhu ya migongano yoyote katika ustawi wa nchi.